Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Katika PM Sports News hii leo, wasio na tiketi ni marufuku kufika katika dimba la Mkapa kesho kwenye tamasha la Simba Day. Mshambuliaji Højlund akamilisha kujiunga na klabu ya Manchester United. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News kwenda kupata taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kutokea kutwa nzima ya hii leo. Mimi naitwa Juma Idi, mwana michezo wako. Tuanze na taarifa yetu ya kwanza ambapo mashabiki ambao hawajakata tiketi wamehaswa kutokufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa na wakae nyumbani ili kuepusha msongamano kuelekea katika tamasha la Simba Day hapo kesho. Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema kwa mujibu wa jeshi la polisi limesisitiza kwamba ni watu wasitarajie kwenda uwanjani kwa sababu itaondoa usumbufu usio wa lazima na kushauri wasio na tiketi wafuatilie mpambano huo kupitia katika vituo vya luninga. Simba kesho itacheza na Power Dynamos ya Zambia katika mchezo huo wa tamasha la Simba Day, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuelekee katika taarifa za kimataifa. Manchester United wamekamilisha usajili wa pauni milioni 72 wa mshambuliaji kutoka Denmark Rasmus Højlund kutoka klabu ya Atalanta. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 20 ambaye alijiunga na kikosi cha Serie A mwaka 2022 na kufunga mabao 10 katika mechi 34 msimu uliopita, anahamia Old Trafford kwa mkataba wa miaka mitano, ambapo huyu anakuwa ni mchezaji wa tatu kusajiliwa na kocha wa Manchester United Erik ten Hag katika msimu huu wa majira ya joto baada ya Mason Mount kutoka Chelsea aliyesajiliwa kwa kitita cha paundi milioni 55 na kipa wa Inter Milan Andre Onana aliyewasili kwa dau la paundi milioni 47. United wakijiimarisha hivyo kutarajia kuanza katika msimu mpya wa mashindano. Manchester City wamekamilisha usajili wa beki wa kati kutoka nchini Croatia Josko Gvardiol kwa mkataba wa miaka mitano kutoka klabu ya RB Leipzig ikiwa ni kiasi cha paundi milioni 77 wakizitoa timu hiyo kutoka kule jiji la Manchester, ambapo huyo anakuwa ni beki wa pili zaidi kuwa na thamani kubwa katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza baada ya Harry Maguire ambaye alijiunga na Manchester United kwa ada ya paundi milioni 80 akitokea Leicester City mwaka 2019. Rekodi bado hawajaivunja ya Harry Maguire, lakini Gvardiol mwenye umri wa miaka 21 amefanya vyema katika misimu yake miwili akiwa na Leipzig baada ya kujiunga na Dynamo Zagreb akitokea klabu hiyo ya Dynamo Zagreb ikiwa ni Julai 2021. Kwingineko, Chelsea wamekamilisha usajili wa mlinda mlango wa Uhispania Roberto Sanchez kutoka klabu ya Brighton and Hove kwa dau la paundi milioni 25. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 anahamia Stamford Bridge kwa mkataba wa miaka 7. Sanchez alicheza mechi 23 za ligi akiwa na Brighton katika msimu uliopita kabla ya kupoteza nafasi yake ya kwanza kwa mchezaji mwingine Jason Steele. Katika masumbwi, pambano la Dillian Whyte dhidi ya Anthony Joshua limeahirishwa baada ya jaribio la mpangilio la kuzuia matumizi ya dawa za kuongeza nguvu kuonyesha matokeo mabaya ya uchambuzi kwa bondia Whyte. Chama cha hiari cha kupambana na madawa ya kulevya kiliarifu chama cha tume za ndondi na bodi ya udhibiti ya ndondi ya Uingereza kwamba itifaki ya kupinga utumiaji wa dawa zinazosisimua misuli uliofanywa na Whyte imerudisha matokeo ambayo si mazuri kwa bondia huyo. Pambano hilo lilikuwa lifanyika katika uwanja wa O2 Arena jijini London Jumamosi Agosti 12, ambapo bingwa wa zamani Joshua ana ushindani wa muda mrefu na Whyte ambaye alimshinda katika mapambano ya ridhaa kabla ya Joshua kushinda katika medali ya dhahabu katika mashindano ya Olimpiki ya kule London 2012. Na tukihitimisha katika michuano ya kombe la dunia la mchezo wa mpira wa pete ambapo England waliwaangusha mabingwa watetezi New Zealand na kuweka historia kufika fainali kwa mara ya kwanza katika kombe la dunia la mchezo wa netball. Mechi hiyo ilikuwa sawa kila baada ya robo ya uwanjani, lakini England ilijaribu kujiweka vizuri katika dakika za mwisho na kuweza kuibuka na ushindi wa pointi 46 kwa 40. England itakwenda kucheza na aidha Australia ama Jamaica katika fainali Jumapili, Ambayo itapigwa kule katika jiji la Cape Town, Afrika ya Kusini, ambapo michuano hiyo ya mchezo wa netball ikiwa inafanyika huko. PM Sports News imefika tamati. Twende tutazame video yetu ya hii leo. Unaambiwa mpira uende ama mtu abaki, ama mtu aende mpira ubaki. Hii hapa, hebu iangalie.
No, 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 no.
Umeona? Mtu kaenda, mpira umebaki. Mpira umeenda, lakini hapa inaonekana mpira ndo umeenda, mtu akabaki. Hii ndo kazi ya beki. Beki lazima ahakikishe kwamba apiti mtu ama haupiti mpira. Mtazamaji pia unaweza kutufuata katika mitandao ya kijamii, unatoa komenti zako pale katika TikTok, Twitter pamoja na Instagram kama PMTVTZ. Nami pia napatikana Instagram kama Juma Idi Bangila. Ukinifuata kule tunashare mambo mengi sana ya kimichezo. Kama mara kwa kwanza unatazama PMTV Tanzania, usiondoke bila kusubscribe ili tuwe na wewe muda wote tunapoweka video zetu mbalimbali ili kuweza kukuburudisha wewe. Bye bye mpaka time nyingine.